All right, ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kishingani Podcast.
Yeah, yes, sir.
Mazi podcast watu wanaugua, you guys.
What do you mean watu wanaugua?
Nimejiweka kwa kona bana.
Ona patient zero hapa akianza kusema ati watu wanaugua, you guy. You guy, sasa mimi ushanipea hiyo homa.
Mazi hiyo intro imeniumiza throat.
Hmm?
Umebust.
How are you, man?
I'm here.
Msee unajua ako na homa sasa.
Surviving mazee. Mimi najiweka mbali na nyinyi by the way.
Sina homa by the way, actually. By the way utapata hii homa mazee.
Walai.
I swear.
Utapata, you guys, tutakumunju.
Nitasiu hii podcast yangu.
Hiyo mic unajua ilikuwa inatumika tu jana. Na mtu ako na homa.
By the way.
Umeona akisanitize kweli?
Z.
You guy.
You guys imesanitiziwa na time.
Fanya hivi Alita, we.
Those things don't last more than 24 hours.
Angalia ROI ya wewe kupiga hii pod na ujue what you are sacrificing is your health.
Huh? You guys do it for comedy culture, bruh, you guys. Also, don't do it for yourself.
Piga hesabu uone wale watu utagain followers, uone kama ina make sense. Watu watanunua tickets vis-a-vis your health.
You guys, man. Vis-a-vis, bruh. Jakalita in the building, mazi.
But Alita
Asante sana, asante sana.
ni
Always a pleasure.
You guys, Jakalita is a friend of this podcast, you guys.
karibu sana mazee. You guys, what's up with that Harambee Stars jersey mazee after cake kitu tumefanyia? Are you proud of what is happening in Yeah.
Not very proud. Siku hizi natembea kama nimeificha hivi mazee. Lakini lazima tusimame na timu kubwa
But wewe ulikuwa unaenda kuwatch hizo magame time ya nini?
ya Chan.
Ya CHAN. Yeah.
Ilikuwa na vibe fiti sana.
What was happening?
Yeah. Was it safe?
Very safe.
Yeah.
By the way, security ya Chan ilikuwa hatari. Mimi ilikuwa very safe.
But even me, I went for a few of those matches at Chan.
Zakasa.
Za Nyayo.
Yeah, Nyayo,
Nyayo iko sawa, nasema kasa. Kuna time wase waliruka gate.
Zakasa. By the way, ilikuwa very safe. Hiyo ndo the one time, the one game yenye nilifeel ai wameleta mchezo kwa hii nini.
yeah. But I think part of the fun ni hiyo unaweza dedi, ama?
I guess
Like part of the thrill. Ni kaa bungee jumping.
ni kujua unaweza enda anytime.
Like, can you imagine wasee wameenda funeral ya Rao akadedi, bro?
Mazi.
Like, how fucked up is that, bro?
Niliona hiyo kitu. Hiyo kitu inasema.
Na ilikuwa tu hapo kasa, si ndio?
Yeah. Like, your hero has died, you go to dogo uko naye.
Same same kasa. Unazima, unamfuata.
Cheki, mbona uko we, si nimetoka funeral yako sahi?
Si ulikuwa unataka kumuona.
But why did they shoot guys to their death, bro?
Hiyo kitu sikuelewa.
But that day they cleared that stadium in
Hii nchi inaweza kushtua mbaya sana.
Yeah?
but after vitu zi happen TZ, you guy, I'm starting to think enyewe Kenya at least.
Tuko sawa?
Yes.
Yeah, cause
Wase wako na hiyo feeling mbaya sana.
Woo!
Kenya waseka ka thao walidedi.
I'm so grateful.
TZ ni ka 10K.
When?
Hizo numbers za wapi bana?
During okay, I'm just trying to crack a joke using a very bad premise.
Hizo namba zinatoka wapi?
But in Africa generally, there's somebody who said, Africa, we are behind because we don't value life, all right? And the people who don't value life cannot enhance life. Shout out, maze, to that saying, you guys.
Hiyo ni msee alisema.
Yeah. Ni quote ya boys.
Unadhania ni yeye?
I mean, hii ina sound ya Manu mazi.
Kama ungesema kama wewe, ai.
Kwani si kali?
Ai.
Kai ina sound kama mimi na si kali.
Si,
But it's a serious quote.
It is.
Atika ina sound kama wewe si kali.
Yeah.
Kuna kumbe jidharau aje msee.
Hapana, si nyinyi ndio mnaniingilia. I'm supporting you guys. I'm supporting you guys and your assertion.
Sasa napiga ma self
Mi upiga mani ni kali kali.
Kwa mazi unashangaa bana.
deprecating. Basi ma comments wase usemanga venye uko well read, geopolitics umeiva.
Hamsikiangi nikipiga. Yeah, bana. Guy, geo freaking politics.
Hey, usikubali msee akubelittle hivyo.
Wewe
You guys msasi ni belittle, bruh.
kuna msee
No one should look down upon you.
You guys msee afai kuni look down upon, bruh.
kuna
You guys, you're a major player in the podcasting industry.
You guys, me, I'm a major player. Yeah, man.
You guys, Jagero has nothing on you.
Ajagero bitch ass nigga.
Mic check.
Mic check, fuck those niggas.
Iko nini?
Fuck more. But anyway, I'm kidding, I'm kidding. But you guys, we have a culture of killing each other here, which is a very bad thing.
but for real. Najua kuna msee tulipatana na yeye alispend like the first 5 minutes akisifu Manu. Na ni msee nilipatana na yeye mara ya kwanza. Nikushow.
No.
Boys fulani hapo hivi ana work Media Max.
Eh.
Mazee alikusifu.
Eh.
Mazee. Msee ni legend hiyo field.
Eish, alikuwa anasema nini?
Kwa hiyo 5 minutes sikupata mention.
Alikuwa anasema nini, oh boys?
Nilingoja.
Hakupumzika alafu akasema na kuna ule mwingine pia.
Mazee hakuwa recognize, alirecognize Manu pekee.
Ananijua from where, oh boys?
Anasema ulimfanyia gig ya bure bana.
Oh, eh.
Kumbe wewe ni wa kufanya hapa magig za bure na vile unatusumbua.
Wapi yuko, you guys?
You guys, hizi ni sifa gani ziko huku nje kuhusu you guys?
Mazee.
Wewe ni kama ule demu peana.
You guys
Cheki, jaribu tu. Upeana.
hujaisikia advice ya Ofweneke?
Yeah.
Don't be afraid to do gigs for free. Don't be afraid. Just do them for free.
Ndo alitianga mashari ya nini?
I think hawakuwa wamejua.
Alimwambia hivyo, alimlipa na hiyo.
I think ni makosa yao, walidhania watalipwa.
Kwani hakumsikiza kabla waende?
I don't think Macharia alisikia hiyo part. Eh? Check, I didn't hear him say that, man. So I did it for free.
Macharia ameka beef hiyo ni hadi saizi.
You guys don't forgive each other nowadays.
Hiyo unaweza uliza Macharia, you guy, mbona hana doza lunch, akwambia ni Ofweneke kumlipa 2017.
Ofweneke ndo amenieka mazi.
Check, you know I'm broke because Ofweneke didn't pay me 2017.
Ilikuwa 2017.
Can you imagine?
Hey. Ilikuwa 2017 hiyo nini?
Yeah, ilikuwa kitambo, you guys.
Ah, ilikuwa kitambo, but hadi sahii wase wajepona. Si hadi George.
Yeah.
Hadi George alikuwa hapo?
You know the thing is,
Kuna day karibu aingilie Obina hapa akidhania ni Ofweneke.
yeah.
Check you bitch. Niko like no, ni Ofweneke yako alipa.
Akisikia tu Nigeria yote ashamrukia.
Check ya pole Obina, pole Obina, uko sawa.
You guys mzee hataki any Nigerian character around him.
You guys, did you hear that story of Obina saying how when he hosted Gachagua on his pod, there was a njama to maliza him, you guy?
Ati walikuwa wamalize.
Yeah.
Walisema hivyo?
Yeah, Obina alisema hivyo.
Nani alikuwa anapanga kummaliza, bra? The powers that be.
Si watu wenye wako karibu, watu wako karibu na nani?
Kenya One.
Government.
Alisema Kenya One ndo
Eh.
Kenchikwan.
alimtetea.
Eh. Kenya One ndio alimtetea?
Eh, alisema sasa tukianza kufinya vijana wadogo.
Adogo.
Eh. Hey, you guys, that's crazy.
You guy, kama Obina ni kijana mdogo, si ni nini, you guy?
Eh.
I think sisi ni like, ah, I don't think so.
Kumaanisha pia si hatuwezi kujiwa. Kwa hivyo tufinye kabisa.
Tufinye mazee from me end.
So mbona kwani kuhost Gachagua ni mbaya?
Sasa hiyo time ni kama una platform msee mwenye sio time msee alikuwa anti Ruto mbaya.
Uh-huh. Yeah, but si ni kaa tu venye Gachagua anaendaga KTN, Citizen, like it's just an interview.
But KTN utafinya nani? KTN.
Gidi.
Utatoa wapi Gidi?
Kabarak.
Unaona kama we umehost ni.
Cheki, I am sorry for hosting Gachagua on my platform. Acha kunifinya bolingo.
But it's easy for msee kujia because jina yako iko hapa. Si wewe ndo Kisiangani, mbona ulileta huyu msee na akasema hizo vitu?
Eh. So alisema nini? Alikuwa underground ama Munez alimchunga?
No, anasema kuna msee I don't think Munez angestahimili.
Hapo mnaweza na sema mazi.
Munez ange dive in front of the
Aya,
But then najua
bullet. Cheki Munez, cheki.
Mnaweza anaweza potea mushtuki.
Cheki Munez. Cheki Obina, ah, yeah, wameua Munez. Okay, shout out to Munez, you guys.
Nilipatana naye by the way nilienda Obina.
We Munez.
Eh, alikuasha.
Eh, alini stop mara ya kwanza because nilikuwa check check, uko na huyo?
Oh, alikustop.
Haya, sawa. Hata akuangalia kikufreeze, check.
Oh, anaku I think hata Obina akiota Munez anakuanga kwa hizo dream. Cheki Munez kwa dream. Cheki we ni nani?
But usually si hawa wasee ndo kuja kupeana in the long run.
Cheki we ni demon wa sleep paralysis.
Hao ndo nasikia ni ma
Nani hao?
Mabodyguard
NIS.
Oh, eh, 'cause they know you, eh.
like close, like
Nasikianga unapatanga ni NIS alipandwa hapo kitambo sana.
So Munez anaweza kuwa ni nini?
Ndio wanasemanga for real.
Eh.
Unapata ule msee ni sleeper agent fulani maze.
Oh, for Mossad, bruh.
Anangoja kuactivatiwa.
Mossad fulani anangoja ambiwe sasa tumalizie huyo mwenye ameinterview Gachagua.
You guys, that's screwed up, you guys. So what up, Obina alienda underground, ama?
No, so he was called by someone who is very close to, I think, the government or someone who knows the story.
Chipukizi.
No, si Chipukizi.
Chipukizi is close to the government, you guys. Si anakuanga kwa hizo nini?
Zi. But hayuko like inner circle ya like Ruto.
Event. Eh, Chipukizi ni outer circle.
Si chipukizi.
Yes, yeah, ana host my events tu. Nadhani after hapo anaendanga kunywa chai na Ruto.
You never know, bruh.
Z, you guy.
Eh.
So someone who's like close.
Cheki niweke sukari mbili Chipukizi. Cheki chipu. Ah, wazi wazi mdosi. Unajua mdosi kenye mimi upendea ni oh nimesahau koroga. Cheki mdosi. Unajua
But then, ukifanya nini mliwa kingi na chipu?
yeah, I worked with him.
Yeah.
A very funny guy. Yeah, very hilarious.
So mbona hukuingia? Wewe si uliendanga ile ni lunch on your State House, you guy.
Maze.
Mbona hukulamba nani?
Kwani upendi kulamba mse?
Eh, rada yako ni gani?
Yes.
Unajua ndio umefungia baraka za iPod wewe bwana.
Bana, sikia unasifiwa huko nje unafanyaga gig za free.
You guy.
Za free ndo unaenda kabisa.
Eh, za kulamba, unalamba bure na kuna opportunity of a lifetime.
Nimeenda tu mara moja, you guy. But nilidishidishi mapochopocho hapo nje za gava.
You guys, sasa unaona hii ndio shida ya nini?
Zagava.
Unafaa ufikirie hivyo utazidishi forever.
For real.
Yeah, but I was putting my foot in you.
By the way, uliingiaje hiyo ni ya State House?
Si niliinvitiwa, bra. Yeah.
We for real?
Yeah.
Ukiinvitiwa inatokanga na kitu ama unatoka bure?
I see, unatoka bila time yako yenye umewaste.
Wallahi.
But I was invited by Doug. So unajua Doug alikuwa part of the Talanta Hela Commission. Yeah, man.
Wallahi.
Yeah. You don't know?
No.
So nakumbuka Doug was even gazetted, you guy, in the Kenya Gazette. So nakumbuka hiyo board of Talanta Hela by nani, Ababu Hana Mwamba.
Oh, I remember hata si walimisspell jina yake.
Ile ya kina Churchill na Aziad.
Yeah, so Churchill was the chairman, Doug, Aziad, Akote,
Pia Daga alikuwa kwa hiyo nini?
Daga alikuwa ya.
sijui Jimmy Gathu, Yeah, but a whole team of guys won't do anything.
You guy, hakuna gig ya
But I'm serious.
Utaona poster ya Kisiangani imekuwa cancelled.
Niliambia Doug. Hapana, no. Niliambia Doug about the other guys.
You guy,
Niliambia Doug those other guys.
Eh.
Na he acknowledged baadaye.
Eh.
I told him this guy and this guy and these guys are punks.
Eh. Eh.
Na venye by the time atoke, he was agreeing with me.
Eh.
You guys, panguza hapo, you guys.
Eh.
I think you have some debris, you guys.
Yeah.
Huh?
hiyo ni homa direct mzee.
Ah, wacha bana.
Inside.
So cheki, sio kitu ilifeli.
But alikuwa anasema they were not doing anything, they were just meeting.
Eh.
Yeah.
Eh.
And then they're not get they're yeah.
O zile mkutano za kuitisha chai na hawafanyi anything.
Na kukaa, so they are just vibing the whole day.
No conclusions, nothing.
There's no
Eh? Sijui let's meet and then we meet after the meeting and then now we'll meet and then
Yeah. Eh.
See,
they were
And then the
because they are paid sijui allowance for hizo ma meetings. So I guess it makes more sense to not
masitting allowance. Let's
but also
conclude.
meet to discuss the next meeting.
they were not paid. They weren't paid.
Hakulipa?
Zee bana.
Damn.
You guys ukiitwa kufanya hizo majob toka mbio, enda tu upige ma open
Eh.
You guy, mi siwezi kubali gig yenye inaekwa kwa gazeti na silipwi.
mic.
Because itakuwa ngumu kuambia madha
Mazie kukuwa gazetted na bado
But si pia unaweza toka na nini clout.
yako yenyewe ulipwi. Clout gani bro?
Si ni open, ni open mic.
hakuna
Open mic ya nini ma meeting?
Eh, as in unaanza na Talanta Hela Commission, alafu kidogo prisons, kidogo nini yeah, si amegroka clout from maybe that and other things.
daga kona clouds.
Mi sijaisikia akiongelea hiyo story ya Talanta Hell.
Cheki prison, si venye wako mlipa. Alafu sasa nini commission ya barabara ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa. By that time uko mafutani, you guy. You guy, your neck is swollen. Cheki, welcome guys to the meeting. Hii shingo ni corruption yote. Yeah, it's corruption. But tusiambie watu huko hivyo. Alright, let's start with the first agenda. Breakfast. Edna, please make sure everyone here amepata breakfast yake. Eh? Haya, twende kazi.
But hawa si upepeta do kwa hizo ma meetings you guys.
That's why unanona hivyo, you guy. You know, kunona is corruption money, you guy.
Yeah. Mabuffet, unakumbuka venye parliament iliingiliwa mazee venye wasi walikuwa na dish.
Eh.
Time ya maandamano.
Bana makuku.
Eh.
Guys are dying in town and these guys are eating, you guy.
Na hata kuna wengine hata wakulangi hiyo food. Like wanaona ni kama ni beneath them.
Oh, naona iko chini, eh?
So mtu anatoka anaenda some high end ni hotel. Kama hii ni Glee.
Trattoria, you guy. Glee.
Yeah.
Uh-huh.
So, you know how venye inakaa yani. So during maandamano kuna mtu alikuwa ananiambia hapo ndo alikuwa anaenda kujificha.
Oh, hapo ndio wanaenda kudish. Shit, seriously.
Eh.
You guys, that's crazy.
Because that place is like an it's like an estate.
Au wakubwa.
That's big.
No, Glee is polite, you guy. But then shout out to Dan who works huko at Glee.
Eh.
Ni nzige moja ajab.
Aja. But all I'm saying is like there are places in Nairobi which are high end like that. So if
Yeah.
Eh.
you have the money, hautasema ati si parliament ina serve kuku hapa.
Eh.
You can just say let me dash to Kiambu Road niende Glee.
Eh.
I order some.
Do you think that guys will go Komonga at Glee?
Obviously.
Hey, that's some serious anti-corruption money, ama?
You get, there are some people who monga here, you get.
Where?
Si hapa.
Hapa mada
Hapa ni wapi?
Si mada. Ama what are you asking?
No, I'm talking about you can, as in I'm imagining how much money you need to be going to Komonga at a place like Glee.
Yeah. Yeah. Fuck you money.
Barabara ya Nairobi to Mombasa money, bro. Ama Mau Summit to Rironi.
You get pesa ya sha.
You unajua hiyo barabara ya Rironi? You guys, ocha kwenyu ni wapi?
Kiambu.
You guys, wewe unaocha wewe, man.
Sasa si Kiambu ni Ruiru.
You guys should never say that again on a podcast. You guys, Ocha ni Nakuru and
Unajua
Huyu msee anaishi mbali kuliko ocha yake.
beyond, you guys.
nikirudi Ocha mi hukuja tao. Nikuja Ocha mi hukuja tao maze. Ocha is more town than me.
You guys, mi na Bash ndio tunaishi Ocha, bro.
Maze nasikianga Ocha zenyu.
Maze hesabu zetu ni za 8 hours bro.
Hiyo sasa ndo Ocha maze.
Usipotoka 6 a.m., you guys, you're fucked for the day. You have to postpone.
Mi I would wish that on my kids.
So wewe unaendanga how often hapa ocha tu hapa Kiambu?
Mi hata naweza enda. Unajua mi ocha zangu zote ziko the same place.
Oh, for real?
Or your mother and your
Ruiru eh.
Like madhe yako na
dad come from the same place.
Krisi naendanga ocha zote mbili. Moja kutoka asubuhi hadi saa 7, ingine kutoka saa 7 hadi jioni. Na zi interchange.
Yeah.
Eh.
Wapi ndo wanapikanga chapo fiti?
None.
Mostly kwa madhe. Tina. All are trash.
Wasapere wapendangi chapo?
Eh,
Wanapenda.
Wanapenda?
wanapenda chapo.
Nowadays.
What do you mean nowadays?
It wasn't like a staple from kitambo.
Chapo I think ilikuwa inakuliwa kila pahali, especially in like ceremonies.
Zii. Chapo imeishi kuwa na respect yake.
Chrissy.
Eh.
Okay.
But sai chapo mazee, you guy, it has been disrespected. Like mi nime lose
Eh.
It has been democratized, you guys.
all.
Eh.
Kwanza watu wanaharibu chapo mazee ni hawa wasee wa smocha na mani. Have you seen those combinations? Kuna huyu msee fulani wa girls tonight we're gonna try sijui smocha rasta, like umeka Indomie.
Na hizo chapo hazikuangi poa. Zinakuanga konde.
Siku hizi hadi chapo ni disgusting.
Then inapatikana kila pahali, you guy.
Oh, it has lost its allure.
Me think tunafaa turudishe chapo ikuwe tu a holiday food.
Ama tutafute another meal yenye ita substitute chapo.
Yeah, Chrissy. Wait, Mazi, you guys were telling me about some by-election saga. What the heck was that?
Hiyo ya Mbeere North.
In Mbeere North. Kuna by-election huko. What happened to the seat there?
So unaona the current ni CS wa Geoffrey Ruku ni CS wa
Corruption. Okay, I'm kidding.
Anti.
Thank you.
Anti-Ethics and Corruption Commission.
So there's a MP mwenye alikuwa CS.
So sa akafanywa CS. Now they are having a whole by election hapo Mbeere North.
Oh, okay. So it's a litmus test for
Ni a litmus.
Yeah, so they've turned it to like sort of a trial to see what will happen in 2027.
Yeah. Na funny enough kuna very many constituencies ziko na by elections, lakini wana focus on hiyo Mbeere North.
Because Kasipul pia iko na by election. Gani ingine iko na by election?
Kuna Mbeere North, Kasipul, kuna zingine mbili. Mbili zenye ni ya UDA ama ni ya ODM?
So mbona hiyo ni mbona Mbeere North imepewa all that? Ama ni because ni Mrima? Like they want to know because sasa hizi deputy wetu ni wa Mrima bado.
I think.
Hata ni Meru but still ni Mrima. And then former deputy ni, so wanataka kujua kingpin ni nani using hii by election.
Murima right. The election.
Me what I think na feel hawa kina Ruku, though mi si a political expert, lazima waonyeshe what they are bringing to the table. Juu lazima uonyeshe mkubwa wako unamletea nini.
Because umepromotiwa
Kama constituency yako hauleti numbers za huko, unasaidia nini? Si nikuchuje nitafute mtu mwingine akuwe CS.
mwenye analeta nini?
But
So lazima wapiganie hiyo kiti kabisa. Me that's what I think, ndo maana inafanya ikuwe hotly contested.
oh, okay. But what do you think the ground is saying, you guys? You think Gachagua akona influence? Hizo
Mi so Gasha, unaona kuna msee alikuwa anasema on the day yenye huyo Ruku alikuwa ameenda, was it KTN ama nini?
Hakuna influence. NTV.
NTV, and then alikuwa anaongea kuhusu Gachagua. Gachagua was literally huko Mbeere akitembea on the
On the ground.
Kunywa chai na
ground akikunywa chai na
Oh, okay.
mama yake na shosho yake maze.
mama yake na shosho yake. Can you imagine you're on TV vibing and the person you're talking about is there chilling with your mom?
Wakishautingi one time.
Damn, you guy.
It's like how mafia people do. Like una nini umekosana nao, uko like I won't take a bribe. Day moja unafika mtaani unapata msee amechill mazee na wife yako anakula dinner, cheki.
You guy, that is fucked.
Your wife is an amazing cook. Cheki akipapasa mtoi wako.
But unajua kuna video of Gachagua akiitisha mamake chai. Dagera chai.
Mama ya nani? Mama ya nani?
Huyo Ruku.
Rock.
Seriously? Kwa nini anamuitisha chai kwa restaurant yake?
Zi si nimekuja kwenyu, si chai ni ile ya kuwelcome guests.
Mbona alienda kwake?
Si ni kusumbua tu mtu akili.
Alienda kwake.
Kwake kwake kwao.
You guys, that is illegal.
Ocha kwao.
No, it can't be illegal, you guys. You just visit and then
Mupatane.
You guys, unajua Gachagua didn't go for Rao's funeral.
you're well known.
Eh? He said that Ruto alikuwa anampangia mabaya.
Huko nini?
Huko Kisumu City, you guys.
For real.
But I think he just read the... But angeenda tu ama?
But see also he was told, I remember after a while he was told by ODM hafai kukanyaga huko.
Aliambiwa asijaribu.
But aliambiwa na some low-lying ODMers, huh?
But si hao ndo sasa wanafanya nini? Unajua hao wase wenye tunaonanga hapo, those are the people who actually mobilize. Hao ndo wase wanajuana.
Oh, hao ndio wana contact za maguni.
Ground mobilizers.
Ground mobilization ya wase unashanganga hao wase wanafanya nini hapa? Those are the people who will go, watakuja mada, wachukue waseso moja, waende mtaa ingine wachukue ni. These high people, I don't think you need this kina Gaucho, hawa wase wenye wana mobilize.
You guys uliona ODM walienda Mombasa for a party.
So kula do.
Na walichukua SGR sijui for like the whole week ama.
Bana. Niliona Kasmuel McDonald akipiga trumpet moja ajabu huko Mombasani, you guys.
Uko kwa nini?
So walikuwa wanalipia nao accommodation. I wonder how that organization was. To be honest, labda unajilipia tu unaenda.
Zinasikia Kenya wana aliwekelea mita.
No, I think.
Aliekelea nini? Your event. But what kind of
Ya commoners waende from Nairobi. Kina Nuru Okanga wakaenda.
But you guys, that's a very confusing event. How can you have an ODM event, but the president, who is a guy of UDA, is coming to your event?
Ako hapo.
Na yeye ndio ameekelea you guys.
But see, there's a video where Sifuna was talking, they were in the same sort of gathering, and then Sifuna was pashing Ruto mbaya sana.
Yeah, I remember.
Then he came and told him, we Sifuna hujui hii ODM sisi ndo tulianzisha.
Yeah.
Founding members.
So,
But ushaisikia hiyo rumor ya ati ni member number 1 ni nani?
Maybe.
Member 001 wa ODM ni Ruto.
yeah, I've heard those
Nishaisikia,
Alafu
stories.
yeah.
002 ndo baba.
But to be honest,
Because someone was telling me they had to buy ODM, the name from someone else. Yeah.
Ka TNA ilikuwanga ya nani?
A legend.
Ya
No, I saw it on Jagero's podcast. I think there's someone who was saying that to buy that name.
nani, Odhiambo PR.
I think so.
Member 001 hiyo.
Unajua Odhiambo PR? Ule boy wa Jagero wa Makurithi Mavi.
My wash wash. Eish.
Check, let me tell you something, Jagero. Yeah, the thing about wash wash people is the money that they are using is not theirs. Check it, Jagero, check. It is not theirs.
Hapo anacheka.
Check. You know one thing about let's talk about Kilimani, eh? Check, no, do not reveal, do not reveal. Jagero, I have to say this. Okay, I think you guys, we should choma like that, you guys.
Huyo msee ni bamba. But Jagero ananibamba. Jagero is a very curious man. Check, it is not their money. Hey!
Ule mzee react hadi vitu zenye yeye anajua na anajua.
Kidogo kidogo, check. In 2015, I wondered to myself, what are some of the African jobs that we can do online? I decided to write a book. When 10 years later, I wrote 25 ways you can make money online as an African. This is the book.
Hey!
Check it, if you buy this book, you'll be able to make money online after you read the things that are in this book. Buy the book.
So buy it for your brother, buy it for that friend of yours who's crashing in your house.
Nasikizanga Walubengo.
Buy it for any comedian.
Check it out, book, Jagero, check it. Check it.
You guys, I think job number one, you get a real job.
I
Farming.
think number one ni buy a book. Write a book and sell it.
Be an author.
Umshasikiza mzaito Walubengo?
You guys tell.
That name is familiar.
Oh, nani?
Ule mse huu inspire wazee. Wazee kuna time alikuwa ameninasa bana.
Walai. Alikuwa anakuambia.
Wazee nilikuwa nimeanza kumsikiza. You know you cannot shake people's hand softly. Some of you are meeting Safaricom CEO. Unamsalimia, you need to make sure your hand is firm. Bana hiyo time nilikuwa nasalimia tu na mikono zingine firm mbaya sana.
Wase wanatoka hapo wakisema venye mazee msee ni mwili.
Anaitwaje? Hebu nione mzee.
Alafu Walube, sijui nani nani Walubengo.
I know Walubengo.
Uko na video yake?
But you guys, hao ma life coach na manio wamekuwa wengi sana, you guy.
Ziko tu TikTok. Trust me ushaimuona.
Unajua wase wafanyangi hizo vitu za wanasema, you guy. Like useme ukae chini, you follow everything that Amerix is saying. You guys, some of those things even contradict themselves. Like according to Amerix, as a man, you're not supposed to cross your legs. So hiyo kitu inafaa ikae kwa kichwa yako all through. Any place unaingia, ujikumbushe, okay, let me, sijui my balls sijui should be facing the world.
That's why you have to follow him and read continue.
Me, I want to see him what he's doing live.
Oh, ndio Walube. Oh, ndio ule nishaona huo is a young guy.
Walubengo. Ndio.
He's a young guy. He likes motivating guys. Huyu msee alikumotivate.
Yeah.
Ah, umse aliwahi motivate sana.
Nishamuona kwa mapodcast kadhaa pia. Alikuwa kwa Obina.
Umse upiga rounds.
Anakaa mzae and is young, eh?
He's young.
Three types of thinking, bruh.
Thinking is where you are doing something for the masses. For example,
You guys, mbona una establish dominance? Why are you spreading your legs
influencers,
My balls, you guys, nataka zipate
farther than us?
the Citizen TV.
kahewa. You guys, do these things work, you guys?
Success is not just
Me, I think hizi vitu, you guy. Me, I want to follow him and see what he's doing. You know, it's very easy to come up with ideas and telling someone to do it. But you guys, can you remember how many videos has this guy made? Do
Many, you guys.
Mingi.
you think you utakaa chini useme, okay, sawa, since niamke, haya, huyu msee alisema nikiamka kitu ya kwanza nifanye nini? Haya, nikunywe sijui maji ya ndimu na nini. Then after hapo ni meditate. Then after hapo, bro, how long will you do that shit?
How about if you do something then start motivating guys after?
Yeah.
Unaona kama Elon Musk, for example. So after maybe doing the thing and succeeding for many years, sasa ndio unakuja kutuambia. But hiyo ya kusoma vitabu za wasee wengine, then now you come tell us those things.
Ushaisoma any of those books?
Yeah, niko nazo. Kuna ingine ya Anthony Robbins.
Zikusaidia?
They pumped me at the time. Nilipata energy fulani for like half a day. Alafu by kesho you guys, I was back to usingizi. Take me, hey, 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 take it.
Me, I think hizi ma self help content ni kama visiting day high school.
Me, I think any
Unakumbuka after visiting day venye hiyo preps, you guy, kila msee anachambua, you guy. But what happens after 2 days? Unarudi tu to your default.
I think unafaa kushinda ukisoma soma.
Tafuta Unlimited Power by Anthony Robbins.
Umesoma Atomic Habits?
Sijaisoma you guy.
Hujasoma Atomic Habits?
Nangojea watu waisahau ndio nisome. Kila mtu anasoma hiyo book.
Na
One of the ways to komonga mami is to ask her
Atomic Habits.
if she knows about Atomic Habits.
That was in 2020, you guys.
Ni hiyo na 48.
Sahii imebadilika.
Oh, imeisha.
Ah, hiyo imeisha.
So zaini gani?
Mi sijui.
There's always a book which is people are quoting left, right and center, you guys.
Ilikuwa hiyo Atomic Habits na 48 Laws of Power. Unasoma 48?
Hiyo nimesoma.
48 nilisoma bana.
Sijasoma like back to back.
Art of War.
There's some guys who know those laws. Sun Tzu.
There's a guy who does a podcast just about your 48 Laws of Power. Some buff guy anakuanga na dem hapo.
How about Meditations, you guy, by Marcus Aurelius?
Hiyo nimeichambua pia.
Yeah, that one is polite. But I think to be honest and to be fair, we need such guys in society.
Na how
Just to say things.
But hawakuangi entirely wrong. Kuna a few things wasemanga.
Yeah, but I think they regurgitate a lot of common stuff that you already know. But maybe they are good for a reminder. Huh? Umse ulimwatch for long Walubengo?
Walubengo. Sasa timeline yangu ilikuwa tu Walubengo.
Oh, ulikuwa unaziwatch yako yote na unazilike.
Walubengo. Walubengo.
Eh?
Walubengo.
Cheki, aya, let me give you 4 strategies of how to get out of the bed.
Walubengo.
Aya, the first way of getting out of the bed is from the left side. Okay? Now, what does that say about your way of thinking? It means you're left-brained. Aya, the second way. The second way is to tell the mommy to get off you.
You know,
Okay? Because if she's on you, you can't get out of the bed.
many, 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 many young men are suffering with this issue.
Aya.
You know, and I want to tell you today, this is how you can change your life in 24 hours. The first thing you need to do is, first of all, as a young man, just quit your job. That is the one thing that is holding you down. Quit your job. It will force you into a corner. And when you're in the corner, that is when you become a true man.
But kuna moja usema hivyo.
Check it. Why you shouldn't komonga doggy on your bed? Now, why? You'll be kneeling. Now, kneeling is not very manly. Men don't kneel, even if you're komongaing doggy. So what do you do? Komonga doggy while standing. Check it. Aya. 4 ways not to bust a nut. First. You can I think those guys just wake up and record a video, bro, you guys.
Eish.
Kuna mwingine alikuwa best ya YY.
Nani? Mwenye alikuja na chupa ya Coke ati anaifanya hivi.
Mgani huyo?
So when you have a lot of pressure in your life, anachukua Coke anaifanya hivi.
Anakuanga na act fulani ya Miguna Miguna.
Then akaifungua ikalia.
Eh.
Pressure, pressure sasa ati venye pressure inaweza fanya ubust. Hiyo naye ilinipita, sikuelewa hapo amesema nini.
Hey.
So this is you without pressure. And then this is you with pressure. Si ni huyo?
Anaitwaje?
Simkumbuki jina, but hadi alikuwa na act na YY, si ndio?
Anaitwa something motivations. Eh, alikuwa na act ya Miguna Miguna.
Ni huyo mazi.
Inspiration, something inspiration.
Ni huyo mazi.
Morris, I don't know, man. But anakuanga na nini? Ana ma teachings.
Alikuwa na history ya nini? Ya comedy.
Area yake, no, his area ni hiyo maneno ya inspiration. But kina YY used to make him act and stuff like that. Yeah.
Pia na nini wa my inspiration?
Nani?
Ofweneke.
Lately, ama?
Kutoka kitambo, si hadi comedy yake ilikuwa
Ah!
Huku I feel inspired kwani.
You guys also you guys.
uko na inspire na hiyo comedy.
Kwani ilikuwa inspiration?
Mazi mid set.
Ilikuwa preachy.
Mazi.
Eh.
At some point ulikuwa una notice sasa ameanza kutu inspire mazi.
I think alikuwa na watch mapreacher wengi, eh?
You guy, but achana nao ma digital ni the OGs bana, kina Pepe Minambo, you guy.
Wenye walikuwa na kamingi high school.
Yeah, hao ndo walianzisha
Did they inspire you
We
mazee those.
ya ukweli?
In high school, yes, like hizo vitu zilikuwa zina work.
high school leo mliwailetewa a certain dude called Father Cyril. And then later
Cyril Ramaphosa.
Father Cyril alikuwa priest. Then later nasikia kuna hizi makesi za kushikashika madem
Priest.
Eh.
Damn you guys.
alleged. Mazi.
Cheki, wacha niende ni inspire watu kadha hapa kwa hirum hapa kando.
Ni mlikuwa mnaletewa wase wa Illuminati.
Cheki.
Amina.
Cheki.
Kama hujasoma huwezi pita mtihani.
Yeah, those guys used to tell us just pray hata kama hujasoma. You guys.
Huyo Father Cyril alituambianga
Take no. Oh, nyi mnaenda preps. No, mi nitasoma tu before niingie pepa. No, Sagodi ataniokoa. You guys, you see trust.
huwezi pita ka hujavaa tai. It starts with discipline. Nilikuwa na nyonga tai. Unajua si shule yetu tai haikuwa compulsory.
But some of those things are true.
Tai.
Hmm?
Tai.
Tai, you guy.
Tai.
Tai, ka hujasoma.
No, check you guys.
Tai.
Eh? As in the concept of sweating the little things.
Hakuna.
So if you sweat the little things, you'll probably succeed with the big things.
No, me one of some of the most successful people najua In high school.
But Don't wear ties, eh?
Hawakuwa
Yeah, that's true, by the way. Even some of the most smart people in society are very quirky in how they dress.
Mi na feel hizo ni zile systems zi kuweka kwa nini ya kukua in the matrix.
Slave.
Oh, like obeying orders.
Kukua slave.
Yeah.
Obeying orders. Like wacha pe watu autonomy ya kufanya kitu watafanya, wata discover their way around.
I think output is what matters, not how you...
But also unajua the reason niko na ubaya na hawa wa motivation na hizi mavitu ni I'm not saying what they're saying is bad or wrong. It is. But you can't tell me that is the way. Mbona mnacheka?
You guys are a punk. At you're not saying what they're saying is bad or wrong.
It's bad or wrong. It is.
It is. You guys, that is hilarious.
But that is not the way to make it in the world. The way the world listen, okay, sawa, you can do, let me tell you, you can have all the motivation you want and you'll work your 9 to 5 to death.
But you need motivation, bruh.
But that does not guarantee you that you'll make money, you'll not make wealth. It will keep you in some sort of rat race, and that's what the rich want. They want you to be motivated and wake up and dress up vizuri and go and make them money. But the real secrets to making wealth, no one will ever share. These people don't know the real secrets of making wealth.
Ah. Oh, the motivators?
But they
Yeah, they don't know. They're just like us.
So who knows, you guys?
pia wanajaribu kumake wealth na through hiyo
They're just more smartly. Yeah. They're escaping the
Yeah.
kutuambia tuvae tai.
matrix using us.
Through selling us courses.
People who have true wealth ni wasi hata hatujui.
Yeah.
Watu wako na do hatakangi kuonekana.
Yeah.
Ati sasa nijua ati nime make billions nikuje nifungue podcast I show you how I made my billions.
Yeah, that's why mi sipendangi kuonesha wasee mi ni
Nakwambianga buy my
Yeah.
wealthy.
course.
Me, I don't think like sawa unaweza fuata hizo vitu, but I don't think that is the true way to making wealth.
Hakuna course yako hapo. Na agree.
You'll be motivated and well dressed and salimia watu with a firm handshake, but I don't think that is the way. The true way the true way the world works is very mysterious.
Actually, most of the billionaires nowadays don't even wear suits, man. Ama?
Sisi ndo tunavalishwa masuti huku.
Wanavaa ma t-shirt mazee na ma jeans.
Yeah, feel watu weka tu kwa matrix fulani yenye hatutaki tutoke bana.
Yeah.
You guys are conspiracy theorizing.
No, it's true. We are just robots at this point sasa, because ni just
So how do you chomoka that matrix?
sasa you need to think differently. You need to come up with new ideas because all these people are saying the same thing that are written in books.
How?
They're just saying it there.
Wake up at 3, bruh.
Like kama hiyo story when I was in high school nilikuwa nasoma ati sijui the 10 things billionaires do. Aya, sijui wake up at 4:30, take a cold shower, sijui read for... That's not how they made their wealth.
You guys, there's another guy who I used to watch, nilikuwa into motivation. Alikuwa anaitwa E.
Pia ulikuwa umenaswa?
Yeah. Alikuwa anaitwa E the hip hop preacher, bruh.
I know him. Ule mse wa akona energy fulani.
Yeah. Yeah, bana. Yeah, bana. Alafu anavanga kofia fulani kaa ya Khaligraph Jones. So alikuwa anasemanga venye yeye huamka 3 am, bruh.
But sasa kufanya nini ndo nilikuwa niuliza bana.
So lakini sasa mimi naamka 3 kufanya nini, bro, you guy? Cheki, cheki.
Amka hapo
Ay, man, cheki. I think you should wake up at the time when you're done sleeping.
Yeah.
Me, I think what you do during the day is what matters, not the time you wake up, you guys.
And also there are some people who make money during the night.
And then also sometimes you're a morning person or a night person. Like me, I'm a nightish person, I think. Although ikifika 10:30 hivi usingizi unilemea sana hivi. Yeah? But if I...
But so you have your own system that works.
Yeah.
So yeah.
Yeah, I think that's what make you're saying. You create a system of your own system that works.
See, you know yourself, you know how you operate. Me, I don't think there is a blanket answer to all of this ni. So huwezi follow mseme anakwambia, ah, hivi sasa ndo mimi nafanya. Considering yeye tengeneza do, he's using you guys to make money, he's getting views from you guys. Aya, sawa, nataka kuanzia kesho majamaa tuanze kuamka 4:30. Shut the fuck up. That is not the way to make money.
I told you the way YY mazee alikuwa ananiambianga lalangi from Tuesday. Tukiwa pale Churchill show. Mi kutoka Tuesday silalangi. Chonga
Kwa nini?
I think alikuwa anapiga beat.
mstari, chonga mstari. So silali, nalala after show Thursday ndio nalala. Unajua siku hiyo time show ilikuwa Thursday.
Mi kwanza immediately nimejiambia ati nakaa chini kuandika mstari, ndo siandikangi.
Yeah, look for your own system, mazee.
Hiyo ndo the one time yenye hakuna mstari nitaandika.
And then shida hiyo motivation haikuangi long term.
Yeah, mazee, it lasts. It's like a busting a nut.
Yeah.
You guys, you bust and then inaisha, you guys.
Let him cook, ati.
Ai, usi encourage hiyo upishi. Asi tukionja hiyo, msee amepika nini?
I mean,
You don't think it's like busting a nut?
no, I think naweza sema ni nguvu ya soda.
What do you mean?
Like nguvu ya sukari, si unajua like kama hii energy drinks itakupea energy for Like, but see long term.
That's how you cook, msi.
Yeah, yako ya nut, you guys.
Yeah, but
Yeah, nut ina make sense. See, after you bust a nut, motivation inaisha, unasikia kulala. Same with that, after you read the book, you get pumped. Then after a while, you just fizzle out and you go back to your day-to-day life.
Iko mbali lakini.
But there's a book, your book ya Anthony Robbins, eh? It has a chapter about
Busting a nut.
Preface.
You guys, it has a chapter about recreating pathways in the mind. So he talks about that. Like how if you're creating a path in your mind, because it's like creating a new route. And it's so you have to clear up the analogies, you have to clear up the bushes and stuff and create the road.
Kuna ingine nimekuwa
Hiyo ili stick in my mind. I think it's practical.
kuna
So we create pathways ya nut.
Mbona mnarudi kwa story ya nut? Mi nishatoka kwa nut, you guys, bana.
Take is what you need to do.
on that same topic.
I think
So if you're trying to create a new way of doing things, you have to know that it's going to be hard initially. That's what they're saying.
and it's gonna take time.
Yeah.
Yeah. I think it's easier to form a habit than motivation.
Like, look at this pod, for example, you guys. Uploading this pod consistently took a year and a half. Yeah, but you guys, kitambo tulikuwa na upload once in 2.5 weeks. Lakini pia maisha ilikuwa inatuchapa makofi. Cheki maisha, cheki wewe! Cheki wewe!
Unajua ndo kitu wase waongeleangi, like ukiwa rock bottom, you guy. By the way, there's a way poverty you compound pia suffering. Like ukiwa uko down, ukiwa uko down, you guy, like anything that can go wrong will go wrong.
I think you create pathways.
Like hakunanga reprieve, maze.
Will definitely go wrong.
Kama uko down, uko rock bottom, you guy, hiyo ndo time dem yako anakuacha, hiyo ndo time sijui nini inafanyika, sijui mara nani ni mgonjwa. Like you guy, you cannot catch a fucking break. And the same thing pia, if you're successful, it has a way of compounding pia. Like do tu inakutafuta.
Maisha alikuwa anipea ati aniombea saying ati the number of times amedhania ko rock bottom, alafu wana discover there is more rock bottom beyond rock bottom.
Yeah, and I discover it was a ceiling.
Mazee, kuna rock bottom ingine huko chini zaidi bwana.
But I think pia tunafaa to define success I think success ni different to everyone, by the way. Like sidhani yani relative.
Ni relative.
I think vitu zenye wewe unataka na zenye mi nataka ni very different.
But na feel kuna zile measures zenye ni the same to everyone. Kadu. Kuna msee mwenye success yake haidefiniwi na pesa.
I don't think so.
I think so.
Kuna zingine zinafanana zote.
Maybe if you're a priest. But even if you're a priest, you need money for the project, for the church.
Si pia wanataka mapesa mbaya sana.
Yeah.
Pesa ni ya good.
Ni constant for sure.
I think you need money if you live on this planet Earth for doing things. Because you need money to ukienda hosi, like if you have a project. Like, yeah, those guys are always asking for donations anyway.
But now, okay, a good example ni like you have a job that's paying you this amount of money. Kuna msee mwenye atatengeneza do na hiyo kazi afike pahali penye ako like, you know what, nimebuy shamba pahali, I have enough savings, let me build a keja, start farming, let me start living life. And then there's that person who will just continue chasing promotions, chasing a paycheck. After amefika 60 and I realize, yo, like I made all this money but I never like really lived. So I think pia ina depend motivation zako ni nini.
I think when you reach a...
Like do ni important, but you need to have something, like you need to work towards something else.
Yeah. Inaitwa self-fulfillment. Something that is fulfilling you on the daily, you guys.
So wadau mkidai course.
Go to walubengo.co.ke, you guys.
Basha anauza hii course maze.
Wait, maze, what else is happening? Betty Bayo, maze, RIP. You guys, she was buried juzi, you guys, by her.
Maze. Betty Bayo ni ya Mrima legend maze.
You guys, limba hiyo ngoma ya Irreverent Hour. Cheki Irreverent Hour, magomaganyare, Irreverent Hour.
Pia wewe unaijua? Hiyo ngoma ulikuwa unaijua?
Yeah, but unajua
Ulikuwa umeisikiza?
Hiyo ngoma ili hit kila pahali.
meaning ya hiyo ngoma ya 11th hour? Inamaanisha when you're about to hit rock bottom, you guys, Sagodi anatokea at the 11th hour, bra. You guys.
But you guys, mbona Sagodi anapenda kungoja ufikie masaibu?
Shout out! Ndio character
11th alikuwa afanya
You guys, Sagodi si ukuje the third hour, you guys.
building.
first hour ulikuwa unadu nini wewe bana?
Eh, bana. Siki Sagodi akiangalia, huyu ako tu third hour. No, wacha wampige tu. Because I was telling you, you guys, when you're suffering, you guys. Ish.
Maze.
Ati huyu ako third hour.
Yeah.
You guys, that's hilarious.
Bro, unajua mi hiyo kitu hiyo nisikia kujua sidhani nishai hit hiyo rock bottom, rock bottom.
Like after umesikia stories za wase ama?
Maybe you've been and you don't, you never knew. You know, there's that also. Eh?
There's that one of you look back.
Siwezi kuwa rock bottom nikose kujua.
Unaona kama venye unasema unadishi one meal a day, bra.
I think alikuambia it's secret.
Sasa mbona utangaze? Cheki mse nilimwambia. Mse akuja kutangaza suffering mbele ya watu.
Yeah, hiyo ndo makosa yenye ulifanya kuambia Manu kitu, you guy, ni one of the worst decisions unaweza nini.
Yanga mse ananitangaza bana.
You guy, umse ukaanga hivi.
Sasa unaona venye umeniambia una madem.
I don't think umse ako na vault.
Umeona venye umesema una madem sasa.
Umse na Sonko, you guys, same WhatsApp group, you guy. Kama umeambia Manu siri, you guy, enda rewatch some of the
Aye.
Ndio nimeshangaa.
podcast. Chunguza sana, kuna time nyingine anasemanga one of my friends. Jua ni wewe.
You guy. Unaona kama hiyo one meal a day inaweza kuwa rock bottom ingine ajabu. Sasa when you graduate now to three meals, you guy, you'll be looking back.
Ndo nitagundua.
Yeah, bana.
Hata si three meals, like even like two meals.
Yeah.
Ama pia inaweza kuwa one meal and like peace of mind.
It's like when you were toys, sometimes our folks were PTing when we were toys, but we didn't know because we were toys.
Yeah.
But when you look back, you're like, hey, yeah, that time things were fixed.
Hey, you guys, hata mi niko like, you guy,
Oh, niko na moments kama hizo.
Yeah.
Niko na moments kama hizo.
Si tulikuwa tunapitia, you guy. Come to think of it, you guy, because place tulikuwa tunaishi kulikuwa na, tulikuwa tunaita mfafaro but ni mtaro. So ukifuata hiyo mtaro hadi huko juu there's a steel mill. So they use that water to cool metals and all that. So the stream is relatively small, si big sana. But kukinyesha now it, so si tuko hapo tu beachfront.
Inakuwa kubwa.
So kukinyesha vizi maji inaanza kuingia kwa choo kwanza. So our house used to flood up to like here.
Seriously. That's high.
So all the cages around there used to have like a compartment huko juu. So when it starts raining, mnaanza kupandisha valuables.
You guys must manini, multi-plug.
So me back then, me I was like, this is polite, you guys. Indoor swimming.
Oh, nika camping.
Yeah, me I'm swimming maze from the bedroom to the kitchen, you guy. Toa sufuria hapa.
Like you're swimming literally.
Yeah.
Now how about electricity?
See, you've disconnected everything.
Oh, yeah. Hata huko kwa mains huko nje.
Yeah. And then after that, sasa kuna hiyo process ya now cooling the higher, sawa.
Hey.
Maji imedrain, you have to mop the place. You have to toa vitu.
Alafu iko na silt.
Yeah, lazima mtoe kila kitu nje, you chill outside ndo vitu zikauke.
Eh.
Kunanyesha, hakuna jua, the next day is still gloomy. So everything yenye ilinyeshewa ziko tu hapo nje, you're chilling. Me as a kid, I can't see these things, but I'm thinking like if someone was conscious enough to see these things, like this is like suffering. But uzuri tulikuwa tunapitia wengi, so
I'm sure you guys
Unaona ni kama you are not seeing it as a kid, ama ni wazazi wako walikuwa na kuprotect usione mko pabaya.
uzuri ni tulikuwa tunaishi wase like
maybe both.
Oh, wengi.
tulikuwa esto bigi, so si wote tulikuwa tunapitia nini
Oh. Oh, so mnasafa mkiwa
Same problems.
same problem.
wengi.
So hata huwezi ona nini, it's like normal, hiyo ndo kitu hufanyika.
Oh, Unaona hiyo ni kawaida.
So mnaenda kwa kucheza na mabeshte yako, mna realize, like you don't see anything else other than that. But ningekuwa naishi place alafu si tunafanyika hivyo, alafu across the road naona wase wakiishi poa, niko like aish, mbona si atu.
Yeah. When you start comparing is when you see, when you start experiencing life. You guys, maybe there's a photo of you guys somewhere, you guys in the UN.
I am pretty sure.
Check it.
Cheki basha kipiga.
Check it.
You guys, there's a news video on YouTube. I don't know if it's KTN that shows our house. After I show you. Yeah.
Ya kitambo.
Ikiwa flooded.
Ya kitambo.
Ikiwa flooded.
Yeah. I look for it nionyeshe.
Yeah, that's rough, you guys. Kuna msee alitengeneza do, you guys, na hiyo picha. Cheki, families are suffering in Eldoret. Look at this family. Cheki bash, cheki.
Steven Leto.
Cheki. Buda ya bash, cheki.
Buda yangu hakuwa, you guys.
Alikuwa anatokaga hiyo time. You guys, budako, you guys.
Sikuwa namkumbuka time ya separation, you guys.
Safari ikikuja anajichuja.
Hey, I used to chomoka.
Alikuwa anajitoa. Cheki, uko sawa? Oh, let me
Ah, ndio mnaanza kusafa huku.
You guy, kitambo when I was living at home with the wife, you guy.
Acha nijitoe.
You guy, nilikuwa napiganga simu akiniambia hakuna stima. You guys see it? Check it. There's a blackout. Haya, hebu chill, hebu chill. You guys really chill in town, you guys. Check it in town, check.
Bado hajarudi. Ah, sawa, sawa.
You guys, we cannot both suffer in the darkness. You guys, that's crazy, man.
Hey, buda yangu namkumbuka tu only in the good times.
So mazee, you guy, Betty Bayo mazee is resting in eternal peace, you guy, eh? But ameacha some interesting drama.
In the sweet by and by.
First of all, her Hazi, you guy, inaka he's very close with their toys, you guy.
Kanyari.
I haven't seen videos.
I saw a video, nani Gaitho alipost video fulani ya
Gaitho anasemaje kuhusu hii story?
Gaitho anasema mazee ma deadbeat wanafaa kulearn yao yote cause msee mwingine ata connect na mtoyo wako mbaya. So kuna video ingine mazee, that guy, Francis.
Gaitho Francis Gaitho.
So anasema he's been working out, you guy.
Ame lose weight kiasi.
For real?
Yeah.
Yeah, on Ozempic.
But then nimekaa kabla nione Gaitho.
Okay, ukimwona utasema Gaitho umekata hivyo.
Bado anatusi watu.
Alikuwa very,
Ame reduce. I think ako busy kwa gym for now.
Na I think hiyo hasira ilikuwa kwa fats.
it was very vulgar.
Check these bastards, these fucking idiots, this way, go and burn the parliament.
I think alikuanga tu na njaa, you guy.
Umsee mazee ako kwake akikwambia wasee waende wachome parliament.
Ushasikia ile akisomea ule speaker wa Senate? Aitangwa juu speaker.
Eh, okay.
Amason Kingi. Umeenda Dubai ukakula pesa na malaya. Unasikiza shanga.
Alisema hivyo you guy. Umsee mbona ogopangi like being sued and stuff?
Mimi sijui. Sijui hata ni aje hawamchukuangi maze.
Ako Kenya.
Sijui. Mimi sijui Gaitho humuvaje.
Hey.
Just guess akisema Gaitho ni kako na protection maze.
Because that guy should have like 58,000 court cases za defamation.
I think wase wanaweza jua penye yako ni wase wa ni food delivery. You guy, if they hand wase wa Glovo, you guy, I think they're going it, they're handling it the wrong way. Because they should stop tracking his SIM card.
Uber food.
Yo, umeifinyia D, hiyo ni kali.
Check hiyo yote unapeleka wapi?
You guy, we ni msee mshenzi sana mno. Where you guy? So you guy maze, this guy's Betty Bayo's husband was really walking hand in hand with the toy.
The si yako na wawili.
The step.
The step child, you guy.
The step. Oh.
Yeah, bana. Mtu yeye anafanana na Kanyari, lakini roho yake ni ya huyu msee mwingine maze, you guy.
Yeah.
Yeah.
So
But now also I was telling Bash jana, umse Kanyari alikuwa kwa hiyo funeral, sijui alipiga speech aka apologize for sijui what he did to Betty Bayo, which is weird. You know, guys apologize when someone has died.
What did he do to Betty Bayo?
He said there are some areas he failed. He didn't go into details. Alafu when this dude is carrying the cross, maze Kanyari was really there also shikiliing the cross, you guy. Take it.
Cross, yeah? It was a big cross. Ama nika cross.
So unajua that cross when you
Ya kuweka kwa nini?
the coffin is being carried, then there's like a cross guys normally carry.
Oh, yeah. Kanyari anaishika hivi na kidole moja.
So Kanyari, yeah, man, he was also there. So nilikuwa naambia Bash, if you're not the current husband, you just stay huko at the back.
But you guy, you're the father of the kids, you guy.
Like you can't be at the front. Yes, you are, but now you're not the current boyfriend, you guy, the husband.
Si umpe context, you guy.
So leave the new guy to mourn peke yake, you guy. Can you imagine unamwona alafu unaona picha ya Kanyari hapo, picha ya memorial photographs, you guy.
Anapul ile movie ya nani umse wenyu wa masuti.
Mgani huyo? Eh, bana, Bolo Beast.
Bolo Bespoke hapo Naruto.
Cheki Kanyari, you guy, cheki. You guy, ama you, what do you think? Umechange mind tangu jana?
Zee, mi bado niko kwa hiyo stance ya anafaa kuwa hapo.
Mi na feel nani anafaa kuwa hapo.
Akido?
Si pia alikuwa
Si watoi wake, first of all, no, si obviously si mother watoi wake wamededi, amededi.
Watu hawajadedi?
And then pia si, I used to be married to this person. So siwezi enda kumwona.
Mi na feel anafaa kuwa hapo. Huwezi mnyang'anya hii.
Ai.
Ako na hiyo right.
Ya kufanya nini?
Si ya kukua hapo mbele kwanza.
So then let's not hook up with these mummies who have exes.
Yeah.
Ati?
Tuchuje hao madem wenye wako na ex. Wewe unaweza kuwa na shida if you're hooked up with a chick and then she dies. All right? Alafu sasa when you're burying her, there's another nigga around you guy. Huoni kama hiyo picha, you guy, inachoma?
Mi naona bado wako na right.
Mi naona ni solidarity.
Mimi nauliza wewe, you guy. Would you feel funny?
You can't control the people who loved your partner.
Yeah.
Mi siwezi kuwa na ngori.
You
Mbadala lakini, you guy.
For real?
can't control. Si walimpenda. Like,
Okay, but now you can't just stay at the back kiasi since you're not the current.
no. So you have to be there and show support.
Unaona ka
Z.
funeral ya sistangu. See, my sis had toys with some different guys. So one of those guys was there, but you couldn't feel his presence. He was very respectful.
Maybe.
He was sitting at the back. Yes, he'd come out during specific times, talk to us, say one or two things. But I feel like he was handling himself very respectfully because he was not the current in Jama in power right now.
Had he ever been married to your sister?
No, but the other two.
Was he ever introduced to the family?
No.
Yeah.
Even the other nigga was introduced.
So that's why we like me nitakaa nyuma kwa sababu I'm not a legitimate ni we just had a kid. I never brought mahari.
Oh, these other guys who are married.
Hiyo ya Kanyari ilikuwa
Kanyari alileta ng'ombe mazee mtaani. These are my kids.
I
I have to be there and support.
don't know, mazi.
wangeshika hiyo cross nusu nusu msi.
Me, I think you should ni tutapiga pod ingine after umefanya research.
Ati nini?
Walipiga na hii story mzee kwa redio jana akalemewa. Naona leo ameileta pia.
Nika alienda akafikiria ma points zingine akajiambia
Yeah, atakuita mazee
Hapana, hizi points ni za jana.
ingemaliza bashi, ingemaliza
ukubaliane naye.
Mimi ni boy, mse agree na mimi.
bashi.
Mi think unasema ni tunafaa to discuss.
Yeah, tutaipiga tena ndotakiwa.
Piga ingine ndo takiwa uone until upate msee ana agree na wewe.
Sasa tafuta fans moja moja.
Zizi, mi naona Kanyari ako
I think tunafaa tuangalie in terms of kubeba hiyo cross, nani anashikilia side mob. Like the current anafaa ashikilie up to hii katikati. Alafu Kanyari ashikilie huko kiasi.
So you guys are quite liberal, eh?
Like what?
You're very liberal.
Liberal in terms of what?
If you're no, I'm asking about you as an individual.
It's a funeral. Everyone is supporting. Yeah.
Your exes can be around and stuff, eh?
Around what?
Her funeral and
Ebu uliza Bash hiyo hypothetical umeniuliza, tusikie venye atajibu.
say you have a wife, all right?
Ehe.
This wife used to have an ex.
Uh-huh.
Eh? Alafu huyo wife wake, God forbid, a lady. All right. So you're very happy being there with the ex.
Meget.
Like mtakuwa pamoja hapo mbele mkilia, mnashikana, mna
Hebu ngoja. Wait, so I have a girlfriend.
But ni X level.
you hold one another. Check your daddy, bro.
I see no problem with that. I think like during a funeral,
Oh, there's no problem. You wouldn't feel Jack?
Kuna
you put all differences aside, maze. Like it's a death. You're mourning the death of this person. There'll be time.
Hey, then you guys, you're a better man than I am then.
No, there'll be time for beefing afterwards, you guys.
It's not beefing.
Utaanza kufukuza msee hapo una ni funeral, you guys. Si kila mtu anataka kumuona, anataka kuni.
Okay, sitamfukuza akijileta, but naweza taka akuwe na emotional intelligence, abaki tu huko nyuma.
Ah, you see, me I disagree with you 100%.
You didn't tell me your answer.
mi naona akue tu.
Usimwambie kana mzee amekuwa akikuforce ukubaliane na
Eh.
Na nilimwambia mara ya kwanza bado.
cheki.
No, you didn't tell me your answer. Sija change, bado ni ile ya kwanza.
Cheki, so cheki. Haya, sawa. Please tell me your answer, alafu anakuonyesha jibu unafaa useme. No, just tell me your answer.
No, I hear you guys.
No, wewe siwache ufala, useme uta ni.
Cheki utairudi pod ukisema tena unakubali. But anyway, maybe you guys are more or less dramatic than I am.
Are we doing this thing ama we are not?
So we huwezi taka nini? We huwezi taka akue.
This one.
Yeah.
Yes, we do it, you guys. Kwani umechoka na hizi story?
So yeah. Sijachoka, I'm looking at the time. Unajua bado tunaenda job na wewe umepiga kinyasa hapa.
So,
Si leo ni Friday, you guys. Naweza ingia na hiyo nyasa, you guys, job. Si bora watu wanaonga, yeah, Fridays you guys, you can dress down, bro.
For real? Sawa.
But anyway, haya, we muniambie kwa comments kama mna agree na mimi.
Kama unakubaliana na man.
we umesema westerns yako ni kwa hiyo hypothetical.
Akae huko nyuma nyuma.
Aka huko nyuma.
Yeah.
Hai.
Nikimaliza kulia, alafu tukifanya vitu kadhaa naweza kama.
But you only saw one picture.
Aniambie pole.
And that was when we were carrying the body, obviously that is a time of showing support.
Yeah. Yeah, true, by the way.
Maybe unafaa uangalie during the whole thing alikuwa wapi.
The whole thing. Yeah, true.
Kama alikuwa na kimbele mbele, I agree with you.
That's fair point. Bolo bespoke style.
Like hiyo yenyewe haifai. But me, I'm like, there are some moments and like you need, the family needs all the support it can get.
Yeah.
Actually, it would be very selfish for you to go to the funeral of your ex and ukae huko nyuma.
Yeah, I hear you. Apo, that's a good point.
Hata kama mlikosana aje, like it's not time for that. Like, show support and a home.
Yeah.
But usianze kukimbia kimbia ati wewe ndo una hold committee nini. There's a man to do that. But during like burial, wanabeba mwili, you have to be there.
Oh, yeah. No, I hear you. That's a polite point, you guys. Naona homa imechukua 50 years.
Yeah, it's taken you guy 47 hours, you guy.
Unadhani amekubali?
Yes.
Ngoja pod next mkiwa na Nduta
Na alikuwa amekataa, you guy.
Aya, twende kazi.
aanze tena.
Lakini bado tutapiga na Nduta. So guys, we wanna unbox a few things over here.
Haya.
Yeah.
Hii podcast inaenda kupanda juu. So the first thing we wanna
Podcast ni noma si noma.
Fire, see fire.
unbox.
Fire si
I don't think it's an unboxing. We're just oneshing guys, right?
Yeah, but you have grip strength.
You guys Rodecaster freaking Pro, bro, you guys.
Unapiganga gym.
Finya your D, you guys. So,
Okay, so what is the hebu soma ni description? What is this? It's a Rodecaster Pro 2.
integrated audio production studio.
Damn. So hiyo ndo ita replace this one.
Yeah, man.
Can I show them this ama itatokana?
Inaweza.
Hebu let me see.
Ubebe pole pole.
So this is what we usually use. Hebu beba hiyo ni ama weke hiyo power bank hapa tu.
Iko kwa frame inua inua.
Yeah, so this is what we usually use for the sound. It's called what this? Kisianga.
It's called a Zoom PodTrak P4. It's actually quite polite, Zoom Podcast P4, because you can use a power bank. It uses very little power, so you can have a mobile studio. So tumeitumia since the podcast ianze. So
Yeah, and it's been faithful.
by the shout outs,
Are you giving it a tick? Like if someone is gonna start a pod, ashike
yeah, hii ni poa, I may think. Then it's only 13 quizzes. I'm sure it's cheaper now. Hata kina Mwaf, this is what they use.
Yeah, they use up to now.
Yeah, they don't even use this stuff, and they're still
So what's the difference between that and this?
Ina hii.
Yeah.
This one can do more things. This one,
Like
Ina add nini?
it can help us with live streaming.
what? Like agree with your opinion.
Yeah, hiyo story ya Betty Bayo, hii kitu haipendi Kanyari.
Ati ita agree na opinion.
Ataanza kuiuliza. So tuseme uko na manzi.
We cheki we bro, road bro. We una so acha nikupe.
Cheki Rode Pro ya ex wako imededi. Aya, current anakaa mna Rode Pro.
Alafu kuna Protec.
So you guys, so here is our brand new freaking Rodecaster, you guys.
Yeah.
Bua! Kuna pia hiyo.
Yes, you guys finya B yake yote.
Kuna hiyo.
Hiyo ni power cable, ama?
Si unaonyesha watu kila kitu.
Yeah, bana. So here we go.
Let me hold the mic for you only.
Yeah, I'm suffering over here, you guys.
Pige review. Hata nikushikie.
You guys nishikie bra, you guys, maze. So yeah, so
Damn, inakaa firi.
What's up with you, you guys? I'm trying to help you.
you guys don't need to kill me. Okay. Where maze? So check we're in business, or see? Yeah. Here's our Rodecaster Pro. But then this equipment, story yake nitawaambia siku moja. But yeah, so here we go.
Sasa ndo tuko curious bana.
We have a Rodecaster now. What else? Kuna power hapa.
Yeah. So, ebu explain. So these are all the mics inaweza ingia.
There we go.
Ama?
Yeah, so with this, we have 4 inputs the mic.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So hizi zote si za mic?
Yeah. No, it's a mic. They do different functions. So there are these four, 1, 2, 3, 4 is a mic, but also there are these other inputs. There are these other inputs, which we can do. We can connect our phone to find live streaming. We can connect a lappy and have stuff coming in through the lappy. So now we can actually live stream and use the microphones at the same time. You know?
Yeah.
So our live streams are about to become lit.
Lit mbaya sana.
So this means a variety of content, better quality sound.
Yake yote, you guys. Ah, you guys content saying and I'm a prank call, bruh.
So you after hapa mtu akisema sound iko chini unamwambia nini?
Ah, namwambia fuck off.
Cheki, unajua kuna place inajiita fuck off.
After hapa saa mtaanza kukatakata vida.
Because this is the highest ni like even
Kajitombe. Yeah, for podcasting for sure.
Inakaa fiti.
in RGK we have a podcast studio that uses this. Like this is high, hii ni like the highest sound quality.
Yeah, for podcasting at least.
Yeah.
Yeah. So shout out about that. Aya, what else are we unboxing? Aya.
So tukiunbox kuna mtu ata box ama
Bashir, unataka ku box baadaye.
so I put this aside.
Yeah.
Aya.
Sauti.
Ndio hii sasa.
Ndio maneno ya sauti.
Ndio imeingia yenyewe.
Sasa hapa tuko na MP7S podcast microphone.
Twende sana. Aya.
Ale.
Tukitumia microphone ya kanisa. Mtu anasema microphone iko na sponge kama ya kanisa. Sasa tukakataa maneno ya microphone ya kanisa, tukachukua microphone ya podcast.
Ndio baba.
Risasi imebaki ngapi? Na itapata nani?
Moja.
Raila!
Hey. Ilimpata lakini.
Yeah.
Mbona umerudisha hiyo?
Haya.
Ai, ni ngapi?
Yeah, I think it's open already.
Ni ngapi in total?
Ziko nne.
Ziko 4.
Yeah, we have 4 freaking
So if we have 5 guests, kuna msee atatumia hizi za kanisa.
yeah. If we have
Tutakuwa tuna choose aje?
By the way, sasa sahii mnaweza have many, lakini sasa shida sitting space.
extra, yeah. So yote tunaweza host Matata. Watu walikuwa wanataka
Hakuna kitu ilinibamba kwa hiyo ni ya matata kaa roast ya
Ati si tutavaa hivi.
Ati
Hey, you guy.
ndio hiyo sasa.
Imetolewa juala.
Inakaa legit mbaya sana.
naweza sana
You guy, the quality of the pod you guy inaenda kununua.
So ina require mtakuwa mnaishika ama mtakuwa inatafutiwa stand?
No, lazima ikuwe na stand, bro.
Kona stand.
But pia unaweza ishika though.
But inakanga untidy.
Not really. So sasa mtaanza
But it looks clean.
Wait, do you guys remember where what is coming from? Nimeanza kusahau, bro, you guys. Hii ilikuwa ndani ya hii, sio?
Yeah.
So turudisha hapa.
But doesn't matter. Kiasi nione.
Yeah?
So acha yaone itarudi.
Aya, so now we have some podcast mics which will work so well with this.
Yeah.
So
So can you imagine tunapiga live stream na hizi mic, you guys?
eish, maze, the
You
Raise na ka
quality man.
guys, do you remember our live streams, you guys?
Hey, maze, they used to be work.
Shit.
Me used to wonder by the way wase walikuwa na watch
By the way, imetoka far.
Kuna ingine tulipiga na Butita, you guys.
kwa nini.
Mtu ashaanza kutumia hiyo mic. Anaongelea hapo, you guys.
So
Ausikiki, you guys. Eh?
By the way, imetoka far mbaya sana.
So kuna hebu enda uangalie live tulipiga na Butita, you guys. Ah, yeah.
Iko down.
Eish, na wase walikuwa na watch.
Au ndo sasa die hard Fans wa pod mazi.
Huh? Die hard fans.
But hiyo process iki give off you kuwa tamu sana, si ndio?
Yeah, it's a nice. They say enjoy the journey. So guys, we have 4 of this, so we are good to go.
So umeweka kila kitu ya yenye ilikuwa hapo hapo.
I hope so.
MV7.
MZ, this hizi ni kama za Jagero.
Si ni mic tu.
Jagero upiga nini zake na hii.
Mshai host Jagero.
Nilimwona iko nini juzi tu.
So atakampia the kiss ya gani pod.
I think akiona hizi mic kama zetu uzee kosi yake manze.
Tuko na mashua.
Haya, that is thing number 2.
2
Haya, thing number 3 ni gani?
Ile pale.
14 kwanza imeandikwa heavy.
Heavy, heavy load, wide load.
Heavy artillery.
Mazee pod you guy.
Pole pole.
Haya, finally.
Desk.
Hapa mapema tuko na desktop mic boom stand.
Aya.
Unajua ukiwa hapa kama umetoka duniani lazima ukuwe na kitu ya kushikilia microphone. Aushikilie tu microphone kama ulikuwa unashikilia duniani Unachua microphone desktop boom stand.
Hiyo baba.
Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Na itapata nani?
Raila.
We.
So yeah, imefunguliwa.
Hapa.
Kuna yenye imefunguliwa?
Yeah.
Nitoe nail cutter.
Unajua vitu mpya hufai kunini. Kama najua hii, unaumai pata wasa wananunua TV alafu hawezi toa hii karatasi ya screen. Even after hujaitoa?
Hata mimi yangu sijaitwa. Kakuwa kameshikilia hapo.
Kama ile ya fridge.
Sijaitwa inakuanga hapo.
Mi hutoa yangu wenyewe you guy. Kuna wase ubaki hadi na box.
Haya.
Si box ya TV lazima uachwe na.
Mi yangu ilikuwa imejaa mende you guy.
I don't wanna mess this thing up.
Sasa ni mastand.
Toa hii bigi basi.
Sure. Kama protection.
Unaona you guys. Sure bra you guys. Check you guys.
That shit is
Sure.
You guys heavy, eh?
high quality you guy. So hii ndo inaingiana na hiyo microphone.
Yeah, man, you guys.
So itakuwa na stand ama mtaifinya kwa ukuta? Ama how does it work?
Iko na options.
We have to look for a way of setting it up.
Kuna hii yenye unaweza weka kwa desk. Let me just show it to you.
So itabidi sasa mtafute desk.
Kilio mic, asante sana. Ikaribisha. So yeah, either tuweke kwa desk. Usually venye inakuanga you clamp it on a desk, so like so.
Hey, that's a heavy duty stand, eh?
Yeah.
Yeah, like so. Alafu hiyo ni inaingia hapa and then now it can be able to move around.
Yeah.
Na ni nzito.
Yeah, it's heavy, eh?
Ama mnaweza ishikilisha na hii kiti. Ikuje hapa.
Kutoka huko nyuma.
Ikakaufala.
Itabidi tuweke moja hapo mwisho, ingine hapo
Itakaa different.
Ingine pale.
mwisho, and then two has to tokea from hapo mbele.
Itokee hapa.
But you guys are super high quality, eh?
Maze?
Ama mbai meza.
You guys, that's the thing nilikuwa naambia Bash, you guys.
But some mkibai meza si pia camera angles zita change.
Check it.
Yeah, itabidi tuoneshane viatu.
Kwanza you guys, pod yenye imepita yenye tulipiga, you guys. Tumbo yako is really onekana. Umeona?
Yeah.
Hii kiti is not very fair to stomachs.
Kitu ni.
Maze?
Yeah? Mm-hmm. So my problem is, eh? So mse mwenye amekaa hapa, itakuwa hivi.
Probably.
Huh?
No, si it's ni. Si bado kuna
Kuna?
hiyo extension ya mic. So unaweza funga hako ka joint hapa. So the mic can extend.
Oh, okay.
Yeah. So inaweza kuwa
So generally speaking, it will be here for this guy. Ama here.
yeah, around hapo. Yeah. We'll just figure it out. But I don't know. Naona pia meza inaweza kuwa good option pia.
But meza means tunahama, you guys.
Si mnajifinyilia tu hapa.
Take it, you guys.
Ndio umeishi.
In my full glory, hivi ndio mimi uko wazee.
Nasema ukweli yenyewe memba yako iko na elbow. Iko na joint.
Aya, we bana. So podcast, at least we have some new stuff.
New and improved.
New and improved.
So tuseme amfanyi.
It'll take us a while for us to figure out how to install it. But shout out, there's a brother who decided to get us this stuff, but he said he wants to remain anonymous. So I think we'll keep it there.
Walai. Mazee hiyo ndo inaitwa giving from the heart.
Shout out to you, mazee.
Yeah. He said hataki ajulikane, na
Mazee. Mungu ubariki watu kama hao.
Yeah.
alisema we should enjoy it yake yote, and he said our podcast will shine. Hivyo ndio
Ukiona hivyo nyi
Amen, brother.
alisema, you guys.
ubless wasi.
Yeah, maze. So
At least sasa utafanya mtihani ya iHub.
si ndio, eh? You guy bana. Kwanza mimi nitaanza nini?
Sema mambo ya equality ilikuwa inamshangaza sana.
Tutaanzisha course yetu.
Do you want to use Shure microphones and Shure mic stands? I do this course. Number 1. Who is the father of misogyny in East Africa? Take it.
Cheki, how many times does Mwaf say you should chapa in a day? Is it 1? Is it 4? Or is it 8?
Aye. But you guys, man, so it's been quite a journey getting to this point where hizi vitu mazee kitambo nilikuwa nazioteanga, you guys. Yeah? So the fact that we have them here in our custody is a dream.
It's surreal, you guys.
Shure.
Check it, it was all a dream. I used to read What Up magazine, Salt and Pepper.
So hapa tutakuwa na manni tunafaa tu.
Hapa tutaweka hama demo iname. Haya, hapa ni Wamlambez.
Wamlambezi.
Tutazijaza jaza hapa vitu za Moi, Raila.
Kuna ile ingine ya fuck.
How about ile ya hey, chop rice, chop rice, chop rice.
Ah, hiyo inaweza weza pia.
Hiyo inakuwa kali, eh?
Brother Bernard. Yeah.
Tulikuwa na Father Bernard kitambo, you guys. Check it.
Hiyo ni joke kihata.
Hey.
Cheki chop rice, chop rice, chop rice.
Weka ile
Check it. Oh, hey. So yeah, so
emotional damage.
Damn it. Teka hizo zote you guys.
but una hii kitu inamaanisha lazima tupige job yake yote. Unajua hivyo, eh?
Sahi hamna excuse. By the way, kitu msifurahie hivyo. Hii ni kumaanisha hakuna cha excuse sasa. Ni
Yeah,
You guys,
kazi after
bana, you guys.
hii kitu ifai kuona
kazi.
Ushaona wase wanakuanga na equipment alafu mazee they are not now producing jack.
vumbi hata kiasi. Makosa ni wanadhani ukibuy equipment ndo utafanya kazi.
Yeah.
Ni kama msee anaanza biashara ana customer but anataka kushika flow mzima.
Yeah.
You need to find the customer first. And I think we have the community.
Yeah.
Shout out to the Nziges. Daily mi upatana na nyi wasema ze.
Shout out, bro.
Sijui mbona mliacha kunipea maso moja. It happened two once, you guy.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa kujenga masomo moja?
Msee mmoja alinipea so moja kwa mat day moja, nikadhania
So ulikuwa umeproject.
Walai.
mazee itakuwa hivyo you guy.
Ulikuwa umetumia hizo dots tatu.
The next person you guy really salamia me with nothing.
Check it, if one person gives me 100, check it, therefore
Cheki mimi. Cheki wewe Nzige.
Where's my 100 bana?
1000.
No, huwezi nisalimia hivyo bana.
Yeah, bana. So aya, so kenye imebaki ni M4. M4 is on the way. I think itafika in maybe 3 weeks. Alafu we need another light, you guy.
You need the round one. I don't know what it does, but yeah, I think yeah,
Ile yenye inakaa kiball. Yeah, we need that one.
Oh, yenye yuka hivi kibol.
Yeah.
nimeiona iko nini na Oga
Unaijua, eh?
Nishaiona.
Obinna show, so I think it does something.
Yeah, so we need that other light.
Hamjui what it does, but you need it.
Yeah, but nimeiona in two
So it must be doing something.
Yeah, it must be doing something.
Mazee, hii ni kuonyesha wasee wamewaaminia mbaya sana.
So after I don't know what the heck this is. So after your light, M4, we'll need a monitor.
Oh, but iweke tu fit.
So tunahitaji, yeah, screen.
like a screen.
So with those you guy, sasa tuta need msee atupe thao per day.
Yeah.
Nacheki. Alafu saa akimaliza kupe thao per day, we'll need a guy to give us 1200.
Akupe. Alafu mwisho wa kuona wapee bibi zao mnakomonga. You know, hii ni progress bana.
Full circle.
Kwanza wakipea bibi zao, tutakuwa tumeanza. Sasa tuanze job sasa.
Sasa.
You guy with that kukomonga na 1200 per day.
You can tutumia hii roadcast.
Yeah. To record. No, but shout out to the Mdhamini and to all the Nziges.
Maze, shout out to you, unsung hero.
Yeah. So I think we're going to close the podcast there. See you guys in the next one. You guys, cheers for coming through. Comedy Culture, mnafanya nini sahi?
Comedy Culture tunasukuma kazi. Right now
Nasikia watu wanaenda sijui Eldoret ama Mombasa.
kuna hiyo haiko under Comedy Culture, but kuna project iko on the way, check it out.
Watu wanaenda. Oh, iko under Munene's Culture.
Ita announcewa very soon. There's a project on the way. Kuna kitu hatuja announce.
Kuna any show mnafanya soon?
Kuna a show very soon. Tumebakisha kidogo hivi tu announce.
I think msee anajua ile pepo ambayo akisema kitu inaharibu maneno. You guy, una watchingi podcast.
Najua swara venye you work maze.
I see you're a learned man. Kwa Manu angesema.
Zi usiseme.
Cheki haijaingiana, ni vizuri huku mwambia. Cheki haijaingiana, but very soon Comedy Culture itakuwa inapiga.
Usi angenipeana. Shoot Netflix special, eh? Check Netflix wakicancel bana.
I think Manu you guy ndio anaweka hizo maneno.
But follow Comedy Culture, wako na a lot of projects, and follow me, but I follow Comedy Culture kwanza.
And follow you also.
Lakini wewe mbona unajinini? Si wewe ndio uko hapa you guy.
Oh, follow me sana sana, alafu Comedy Culture.
Stories za ma 3 uliachana.
I think Mosiri alimhanda.
Musiri alichuja job yake.
Yeah.
Alipiga transfer, eh?
Alichuja?
Alitransferiwa sijui to ni customer relations and
Customer care and sijui culture.
Walai.
hebu imagine msee anapata hiyo job ya Mosiria saizi.
Pressure iko juu.
But si tena tuna kamera yake na hiyo nini customer care.
But he's doing something different.
Basi kuna makomedia amenyang'anya madogi.
Mosiria.
Aje kosa kuhama.
Kuhama.
Si apige watu wapige pige sahi kabla watu wasahau walikuwa wanafanya nini you guys.
Maze sasa ni ukimbize hiyo nini na uiachilie kwa mtandao bana. Mbio sana.
Yeah, mazi. So shout out to you, thanks for coming through. You're always welcome kwa hii pod yetu.
Anytime.
Follow this Nika, he's a very funny guy. If he's doing a show, make sure you go there. Kesho mazee niko hapo Laugh Bar napiga 40 minutes clean. So make sure uko hapo. I think nimepona. Sasa niko fiti mazee. Nitachapa show yangu yote.
Najitayarisha.
Nitakuwa tu na dawa.
Najitayarisha.
Nimejitayarisha.
Very nice.
Tonight kwanza I just want to spend some time with my mysteries, you guy.
The Kiss Yangani.
Yeah, maze. Wewe hakuna kitu na plug, wewe ni kupona tu, sio? Easy, bro. So see you guys in the next one. Bye.